Habari, jina langu ni Rachel Robin. Siku hii ya leo nimekutana na Chionda mwana wa Afrika, na huyu jamaa ni mtu ambaye namuona amesoma vitabu vingi sana, ana utaalamu wa mambo mengi sana. Sasa nikasema lazima nimuoji kwenye kitu kimoja tu, na kitu chenyewe ni juu ya sisi wa Afrika kwa ujumla. Chionda mwana wa Afrika, kwanza habari yako?
Ubuntu, Bantu, Waafrika ni watu. Nashukuru sana, mimi niko vizuri.
Sasa mimi nimeshasikia video zako, yani nimekuona kwenye video zako nyingi sana, na leo nimepata nafasi tunaonana ana kwa ana. Kitu kimoja ambacho napenda kukuuliza ni kwamba sisi wa Afrika wote tuna matatizo yanafanana, wote wengi wanapitia umaskini, umenielewa? Sitaki kusema tunapitia kwa sababu sitaki kujiweka sasa hivi, lakini wengi wanapitia umaskini, wanapitia matatizo yanayofanana, na fikra za Waafrika nyingi zimekuwa kama ziko zimekandamizwa.
Mgando tuseme.
Nini chanzo cha yote haya, cha hili tatizo?
Chanzo cha haya yote ni watu wa magharibi ambao walikuja kwa njia tofauti, kwa njia za utumwa, kwa njia za ukoloni na kwa njia za dini. Kwa hiyo ndio tufanye sisi tuwe tumenasa kwa kupokea mapokeo ya kigeni, kushindwa kwetu. Kwa mfano uliongelea swala moja, haya inasema ni vigumu sana tajiri kuingia peponi, sasa na tajiri kuingia peponi sasa na ngamia kupenya katika tundu ya sindano. Maneno hayo alikuwa ambiwi Mwingereza wala Mfaransa. Maneno hayo umeambiwa wewe mwenye dhahabu ulizozikanyaga, mwenye miti iliyosimama ya mbao, mwenye bahari iliyozunguka kuvua samaki. Kwa hiyo maneno hayo yamepewa Mwafrika tajiri. Maneno hayo hawezi kuambiwa maskini. Maneno hayo unaambiwa wewe ambao ni bilionea, usahau mali zako ili ufuate mafundisho yao wakati wao wanachota. Mfano mzuri ni kama bwana.